Haya, tumerudi tena sasa hivi ni wakati wa Storm Highlights, na Storm Highlights leo tunavyo vitu vingi vya kushare na wewe katika mambo yote ambayo yamejiri kwenye mtandao. Lakini kumbuka kwenye hizi Storm Highlights, kama unapitwa hapo, unaweza ukatusubscribe live kupitia YouTube yako ambayo ni Lilian TV, Lilian TV, na huko utaweza kujionea highlights zote ambazo zimekwisha pita au zinazokuja kupitia Lilian TV. Haya, kwenye Storm Highlights leo moja kwa moja tuanze na nani? Nafikiri nianze moja kwa moja na Rayvanny. Ehe, Rayvanny, kwanza hongera sana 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 kwa shughuli nzima ya BET International Awards ambazo umeenda kule na umetuwakilisha vema. Wewe kama Mtanzania umefanya shughuli nzito sana ya shughuli hii. Lakini kwenye leo kwenye highlights usije ukashangaa kwa nini niko mwenyewe na discuss mwenyewe kuhusiana na shughuli zilizotokea kwenye mtandao au mikiki mikiki iliyotokea kwenye mtandao, kwa sababu mwanzo nilikwambia Miss Storm au Lilian Masuka leo ana udhuru kwa sababu anaumwa, sauti yake iko vizuri kidogo, lakini tunashukuru kwa sababu wiki ijayo pia atakuwa yuko sawa na atakuja kukaa na sisi hapa tuanze kukaanga watu vizuri. Haya, BET imekuja na vimbwanga vyake, imekuja na vituko vyake kama unavyoviona hapo. Rayvanny ni mwanamuziki kutoka hapa kwetu Tanzania na ni mmoja kati ya wanamuziki kutoka katika kundi lile la Wasafi. Haya, Wasafi nao umeanza kutuonesha vimbwanga vizito kabisa. Suti ambayo ameivaa Rayvanny kama unaiona kwenye screen yako hapa, koti kwanza mimi ndo lilifanya mpaka nimechanganyikiwa kabisa, sikuelewa chochote. Koti alikuwa amevaa ni kubwa sana. Sasa koti lile lilivyokuwa kubwa, nikaanza kuingia kwenye details nyingine kwamba viatu alivyokuwa amevivaa, suruali ilikuwa iko kawaida, lakini koti lilikuwa kubwa. Lakini katika kuchanganya kala zake za suti alikuwa amevaa, mpaka naanza kujikuta nataka kucheka, aliweka scarf. Tunajua kwamba Rayvanny anatokea Tanzania. Kwa hiyo kulikuwa hakina haja ya kuweka libendera la Tanzania hapa kwenye shingo yako kuonesha kwamba ni mzalendo au kuonesha kwamba wewe unatuonesha kwamba umekuja Tanzania. Lakini chini chini ya carpet wanasema kwamba ile suti bwana uliazima kwa Diamond Platnumz. Sina uhakika huo kwa sababu suti aliyovaa Diamond Platnumz kwenye BET zilizopita na wewe umevaa kitu kama hicho hicho, lakini tunaambiwa kwamba designer aliyofanya aliyokushonea suti hii ni special. Sasa special sijui kama siku hizi umeanza kushonesha big size, yani suti ambayo utavaa alafu baada ya kuvaa hiyo suti unaambiwa nenda ukakoe nayo.